Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu nyote mlioko diaspora na ndugu zangu nyote mlioko Mombasa County. Wallahi nimekuja leo pia tena kwa vile jana nilitoa muktasari kidogo, lakini leo tunaendeleza mada yetu leo tena. Kwanza natoa shukrani zangu zote za dhati kwa kila mwenyeji wa Mombasa County ya kwamba sahihi umefika wakati wa kujikomboa ndugu zanguni. Nafikiri siku zote Dr. Mkeni asema tupinge utawala wa ODM na Ali Hassan Joho. Hii ni kauli ya Dr. Mkeni na Professa Naaman. Kwa sababu ndugu zangu, tumeyaona madhila ya muda wa miaka 10 ndani ya Mombasa County ni madhila makubwa sana mno ambayo hayasemeki. Leo madaktari hawajapata mishahara ndugu zetu kwa muda wa miaka miezi minne. Miezi minne hawajalipwa ndugu zetu madaktari ndani ya Mombasa County. Yani wafanyikazi wa county government hawajalipwa ndugu zangu, masikitiko. Alafu kiongozi huyu huyu atuwekea kikaragosi chake ambaye ni mbunge wa Mvita. Jamani, ni masikitiko tukimpatia Mheshimiwa Abdul Swamad hiki kiti cha ugavana ndani ya Mombasa County, takuwa tumepoteza sana ndani ya Mombasa County. Tumepoteza sana. Leo Mheshimiwa Abdul Swamad anatuambia yeye hakulelewa hivyo. Sisi tulelewa vipi na yeye alilelewa vipi? Leo wamemwaga mapeni vijana ndani ya miji. Jamani, kama uko Mombasa angalia fulana zimevaliwa za ODM wanazunguka kila mali kumpiga debe Mheshimiwa Abdul Swamad. Lakini tunashukuru Mungu, alhamdulillah, watu vijana tunawaelimisha matakwa yao, na kesho watapata nini watakapompigia ndugu yetu Hassan Sarai. Lakini Mheshimiwa Abdul Swamad amewachanganya raia ama vijana, watatoa pesa nyingi sana katika mji huu, kwa sababu hiki kiti wao wana hamu nacho sana cha Mombasa County, kwa sababu kule Nairobi wankikosa na hiki kiti bwana kitaka kwa udi na uvumba. Kwa hiyo ni wajibu wetu sisi ndugu zetu wa Mombasa County kumpatia ndugu yetu Hassan Sarai kikweli kweli kura nyingi, tutajikomboa. Mambo ya ajira yatapatikana, mambo ya SGR irudi. Nikizungumzia tena mimi niko hususan mambo ya kura za urais, zimeonyesha Mvita imempatia kura nyingi sana William Ruto, na kumaanisha kuna uwezekano pia Hassan Sarai akapata kura nyingi sana ndani ya Mombasa County kama tutajikomboa. Na kama kweli watu wa Mombasa wanataka kujikomboa, ndugu zanguni, basi kura zote tumpeni Hassan Sarai kikweli kweli, kwa sababu tumeona matukio yaliyotokea jana ndani ya Changamwe kwa ndugu yetu Mike Sonko. Ni mambo ya kutamausha kama kuna vitengo vya usalama na ndugu yangu Sonko yanampata yale aliyompata, na vitengo vya usalama havijatoa taarifa yoyote. Jamani, ni masikitiko ndani ya Mombasa County kama sisi tunajiriski. Kama Sonko anafanyiwa madhila yale ndani ya Mombasa. Lakini tunashukuru jamii ya Sonko imesimama na Sonko. Wanasema ndani ya Mombasa jamii ya Wakamba watampigia kura Hassan Sarai. Na kila mahali tunakokwenda sisi tunaona mambo si mabaya, mambo ni mazuri mno. Ndugu zangu, ni kikiti tukichukua mapema sana ndani ya Mombasa County. Lakini langu ni moja tu ndani ya Mombasa County. Maagent waliokuwa kwa mwanzo ndani ya UDA wabadilishe ndugu yangu Sarai, kwa sababu hapa ndo penye matatizo. Hapa ndipo penye matatizo pa maagent. Maagent mliowaweka nyinyi kina Sarai ni maagent wa ODM, na hawa hawafai. Sasa hii inatakikana mtumie system kama ile mliotumia Msambweni, ndipo mtafaulu hiki kiti ndugu zangu, kwa sababu kuna tetesi, kuna mambo fulani fulani yashatokea. Ndugu yetu Mwasau jana alituambia kuna mambo makaratasi mengine yanapatikana sehemu fulani. Ndugu zangu, ni tujadharini Kisarai. Hiki kiti wakichukua mapema ndugu yangu Sarai, mapema sana. Abdul Swamad anatembea huko anajiharia, sasa anajiharia Abdul Swamad, mambo mabaya. Hii kazi tunaoifanya mashinani ni kubwa mno ndugu yangu Sarai, ni kubwa mno, na Ijumaa hii na kipindi hiki. Kwa hivyo ndugu yangu Sarai, kuwa na ujasiri katika kaunti hii, utukomboe Sarai, kwa sababu Vijana wanadhalilika na ulaji unga, kina mama biashara zimekufa. At least kama mkazi wa Mombasa County ana mazingatio na kuangalia kesho yake itakuwaje, basi kura yake ampatie Hassan Sarai. Lakini Mheshimiwa Abdulswamad ndiye aliyetumaliza sisi ndugu zanguni, ndiye aliyetumaliza ndugu zanguni, kwa sababu leo yeye ndio nawaambia alifungulia kipengele Merchant Shipping section 16 ni yeye. Alafu huku wakitupeleka kwa maandamano, yeye yuko nyuma yetu, kumbe wao ndio walifungulia bandari hii kufanyika namna ile. Ndugu zanguni, ni masikitiko. Tunamwambia Mheshimiwa Abdulswamad, kama wewe ajenda yako kujenga rehabilitation ndani ya Mombasa kuziongeza, yamaanisha watu wa Mombasa wazidi kuwa majanki ama kuwa walajiunga. Mheshimiwa Abdulswamad, jamani, hebu fikirieni hii ajenda yake huyu, asema ataongeza rehabilitation ndani ya Mombasa County. Yaani mji huu wa Mombasa wawe wengi hapa ni majanki. Jamani, huyu Mheshimiwa Abdulswamad hebu mpimeni sera zake. Leo tunaona vyombo vya habari vingi ndani ya Mombasa vinamuuza Mheshimiwa Abdulswamad. Unapozungumzia kuhusu masala ya Hassan Sarai ama mwanaji mwingineo, hupatwi fursa ndugu yangu, kwa sababu wanavimiliki vyombo vya habari. Lakini tunawaambia vyombo vya habari hivi vilioko ndani ya Mombasa County, Rais mtarajiwa Bwana William Ruto atakapoapishwa, haya madhila tutayapresent kwake, kwa sababu leo kama demokrasia mwaifanya namna hii, sisi tutakwenda wapi? Kumaanisha mwenye pesa za kumiliki chombo cha habari ukaamrisha vile unavyotaka. Kwa hiyo vyombo vya habari tunavipatia tahadhari sisi ndugu zetu, na tunaona ndani ya Mombasa County hizi Media Council labda hamna, lakini kama ingekuwa hizi Media Council ziko, ingekuwa hawafanyi namna hii. Leo muda wa miaka 10, angalieni pending bill ya county government ya Mombasa, pesa nyingi sana. Ni nani anampeleka Governor Ali Hassan Joho mbio? Ni nani? Haya mashirika yanayosema natetea haki za kibinadamu yalikuwa akituambia wamepata miradi mingi na Mombasa County ni gushi. Wamemfanya nini Ali Hassan Joho? Na tumeona mashirika haya haya leo yatamtetea Raila Odinga. Ndio nikawaambia ndugu zangu, ni mashirika haya hayamfanyii mwananchi kazi, yamfanyia Raila Odinga kazi. Mumeona Nairobi mashirika mengine tuko nao ndani ya Mombasa yampeleka stakabadhi Nairobi, yamfanyia Raila Odinga. Na hapa Mombasa mashirika mengi hayatufanyii sisi. Leo ndugu zetu wengi wapigwa risasi, kila akienda kotini hawafaulu, na ziko koti nyingi tu duniani. Arusha ndugu zetu wa Masai kuhusu mambo ya ardhi walipokuwa wameshindwa katika makoti hapa Kenya, walikwenda Arusha. Arusha walipata haki na wakapata ardhi yao. Vipi leo sisi kuna mashirika mengi hapa, mengine ni ya Kiislamu yameshindwa kutetea ndugu zao wanaopotea ndani ya Mombasa, na tuna viongozi ndani ya Mombasa ambao ni Waislamu, alafu wengi wao wanapotelea sehemu za wabunge hawa wa Kiislamu kina Abdulswamad, kimya kina Abdulswamad. Alafu leo waja hapa tuambia nini? Ndugu zetu wa Old Town, mimi niko na ndugu zetu wa Old Town, yale masunduko mlioyapata Mheshimiwa Abdulswamad na kuwatusi na Ali Hassan Joho ndani ya Old Town, dhulma mlizofanyiwa ndani ya Old Town ni kubwa mno. Alafu leo muje mumpigie kura Mheshimiwa Abdulswamad, atawaona vipi Mheshimiwa Abdulswamad nyinyi ndugu zangu wa Old Town? Kwa sababu naona wengi wao ndani ya Old Town wanasema, oh, huyu ni wetu, ni wenu wadhulumu. Dr. Mkeni, hebu waambie ndugu zetu wa Old Town yale madhila aliyopata na kufungiwa na kusundugwa na kutukanwa, alafu leo wampe Mheshimiwa Abdulswamad kura. Atutawale sisi Mombasa. Takuwa hatuna maana sisi katika Mombasa. Leo anayetutukana hata sisi tutamfuata yule yule jamani. Kwa hivyo Mheshimiwa Abdulswamad hatufai. Hatufai, kikweli kweli hatufai. Jamani, mimi nawaomba wakazi wa Mombasa County, siku ya Jumatatu tujitokezeni kwa wingi, tumpigieni Hassan Sarai kura zote zende kwa Hassan Sarai. Huu utawala wa Ali Hassan Joho uende zake nyumbani. Nitafurahi sana mimi ndugu zangu, wallahi nitafurahi sana mimi. Hassan Sarai akiingia akiwa gavana wa Mombasa County, hii Mombasa itakuwa na sura mpya. Leo anatuambia akishapita ndani ya Mombasa County Mheshimiwa Abdulswamad, hii county itaitwa Abdulswamad County. Mnazo habari hizi nyinyi? Jamani, ni masikitiko.
Leo vijana wanahadaiwa. Vijana, wewe kijana, angalia kesho yako itakuwaje. Usione pesa tu ukajiingilia. Kwa hivyo pima kesho yako itakuwa vipi. Leo angalia mji kama unavyohangaika ndani ya Mombasa, vijana wanavyohangaika. Ndugu zanguni, mimi nawaomba tena, kura zote ndani ya Mombasa County Jumatatu tumpigieni Hassan Sarai kura kwa unyenyekevu. Nawaomba kwa unyenyekevu ndugu zanguni, tumpeni Hassan Sarai tujikomboe. Kama tunataka tena kubakia pale pale shimo la tewa, basi jamani itakuwa tunkosa fadhila sisi. Yaani leo watolewa kotini, tunataka kurudi kotini. Ndugu zanguni, nawaomba tena ndugu zangu wa Mombasa County, kura zote tumpatieni Hassan Sarai. Leo angalia ndugu zetu, madaktari, wafanyikazi wa county government, miezi 4 hawajalipwa mishahara. Katarina nyamaza. Leo mwekewa Abdul Swamad, mwekewa Francis Thoya, wote hawa ni Ali Hassan Joho. Ndugu zanguni, hamwezi kupima jamani. Huyu Francis Thoya alikuwa county secretary, alikuwa kwa county secretary ndani ya Mombasa County. Abdul Swamad amfanya nini? Miaka 10 ndani ya Mvita amfanya kitu gani? Leo pesa yake yatoka mkono kulia ingia mkono kulia, wewe mwananchi wapata nini? Hakuna hata kijana mmoja aliyepata tenda ndani ya Mvita. Mtu na mchallenge anaambia Abdul Swamad anampata fulani tenda. Nani? Nani? Utasikia oh, basari, basari ni haki yako. Kwani hutaki kujiendeleza kimaisha wewe? Hii tenda utakayopata hutajiendeleza kimaisha. Lakini anaangalia kesho. Mimi nawaambia tusirudi nyuma. Leo utawala ulioko na Mombasa County tuambiwa babake alikuwa mbunge sijui akafanya nini. Tuwaregeshe fadhila mshampa miaka 10, mwambie nende zake nyumbani Mheshimiwa Abdul Swamad. Ndio ndugu yetu president wetu Bwana William Ruto akakwambia atabadilisha mjadala ndio huu. Hatuwezi kutawaliwa na babake aloko mbunge, babake aloko waziri, mtoto naje tutawale awe governor, ategemea utendakazi wake. Lakini Mheshimiwa Abdul Swamad hayo aliyopata miaka 10 yamtosha ndio zake nyumbani. Na huyo katika ulingo wa kisiasa hayuko tena. Mheshimiwa Abdul Swamad nini mwacheni. Mimi nawaambia sasa hii kila anapotembea yuajinyambia Mheshimiwa Abdul Swamad yuanyamba, kwa sababu anajua sasa wimbi silo. Wimbi silo ndani ya Mombasa County, watu wanahitaji mabadiliko kikweli kweli chini ya utawala wa Hassan Sarai. Hili mimi nawapa. Hassan Sarai ndio atakayekuwa mkombozi wetu ndani ya Mombasa County. Hamna mjadala. Leo kama utapoteza kura yako wewe kumpigia Abdul Swamad, ndugu yangu, wajiletea tena matatizo. Wajiletea matatizo. Ndani ya Mombasa tunahitaji mabadiliko. Taswira ya mji urudi. Huu mji urudi hadhi yake ndugu zangu ni chini ya Hassan Sarai. Lakini kama mtampatia Abdul Swamad, jamani, nawaambia tena, mkimpatia Abdul Swamad mwajiregesha tena matatizo. Mtakasirika, muletewe Mbosso. Mtakasirika, muletewe Alikiba. Leo huyu mtu hana vision. Hana vision yoyote Mheshimiwa Abdul Swamad hana. Leo tuna shida. Leo utawala umetutoka. Na tukifanya mchezo ndani ya Mombasa County itakuwa kama yale ya Joho na Uhuru, ndio yatakuwa ya Abdul Swamad na Ruto. Mimi nawaambia tusikoseni, tumpateni Hassan Sarai na Ruto, tuangalieni kazi, poti irudi, kila kitu, vijana makazi hapa takuwa mengi sana. Mimi nina imani kazi zitakuwa nyingi sana. Mimi napongeza kwa ujio wa Deputy President wetu Bwana Gachagua. Nampongeza sana kwa sababu tunamuona Bwana Gachagua anajitolelea kuita jamii tofauti tofauti kuweka pamoja ili ndugu yetu Hassan Sarai apite bila kupingwa na ndugu yetu Sonko. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi nawaomba tu leo Ijumaa hii, ndugu zangu, Jumatatu sio mbali. Tuamkeni na mapema, tumpatieni Hassan Sarai kwa wingi hizi kura, tufunge mchezo, hawa jamaa waondoke katika mji. Huu mji tumiliki. Mtu awe na kitu chochote, kwa sababu President elect Bwana William Ruto asema mtusiziwe woga. Tuache intimidation. Tuache mambo mengi kutishana tishana. Haya ndio mambo tunayoyataka sisi katika mji. Lakini leo mji hatuna raha, hatuna buraha kusema wewe mji wa Joho wewe. Joho na nini mwanadamu kama mimi boss? Kwa hiyo tufuateni msemo wa William Ruto, rais wetu mtarajiwa. Hapo tutafanikiwa. Tumpatieni Hassan Sarai kura kwa wingi, na mimi wallahi tukimpigia Hassan Sarai kura akiwa governor Mombasa County, Mimi nitafurahi sana na Dr. Mpkeni atafurahi sana na ndugu yangu Thabit atafurahi sana. Kila mwana Mombasa ataona matunda yake aliyoyachuma. Kwa hiyo tunawaomba sana ndugu zangu, tunawaomba sana kura zote mumpatie Hassan Sarai ndani ya Mombasa County.